Leo niko pande za Yombo CCM chama. Safari yote hii ni kuja kumuona producer wa mziki au DJ wa mziki wa Singeli ambaye ameshaweza kufanya ngoma nyingi ambazo zimekuwa hit song hapa Tanzania, so especially kama Mamu na Wanga ambayo alifanya Meja kumshirikisha Lavalava.
Venture TZ. Piga mawe, piga mawe.
So leo niko na mshikaji au brother ambaye amefanya ngoma hizo na ni producer mkali sana, anaifanya vibao hivyo hapo ambavyo nilivyokuambia hapo awali. Nimekuja kupiga na story mbili tatu kuhusu maisha na sanaa kwa ujumla. Vipi brother?
La fresh kama kawaida.
Kama kawa. Nahitaji kujua kwamba ukiachana na mimi kukufahamu kama Venture, so kuna watu wengi ambao wanashindwa kuelewa Venture ni nani na ni mtu wa design gani pia.
Venture ni Yasini Yusuf Magomba. Umeona ni mtu labda niseme ni DJ.
Ndio.
Umeona? Ni official DJ. Ukizungumzia Venture namzungumzia Yasini Magomba.
Sawa. Na unaweza pia ukaniambia yani uproducer wako ulianzia wapi au career yako ya muziki wa Singeli au producer kwa ujumla ilianzia wapi?
Yaani labda niseme ni mtaani. Mtaani kwangu, support ya wana na marafiki zangu kwa pamoja. Umeona ndio umefanya hadi nipo hapa.
Sawa. So kuna kitu ambacho tunahitaji kukifahamu. Kuna ngoma nyingi sana ambazo wanafanya na Meja Kunta, so watu wanashindwa kuelewa kama uko under Makers Gang signed au kwamba unaweza kufanya ngoma na mtu yoyote yule.
Naweza kufanya ngoma na mtu wote, mtu wote nafanya naye kazi. Umeona? Ila yani kwa principle yangu jinsi nilivyojiwekea mwenyewe mie. Umeona? Msanii ambaye anaweza anataka kufanya kazi kwangu mimi au pia paka na kwa pamoja tunafanya kazi kama hivi, lazima kuna vigezo awe navyo. Umeona? Tunaweza tukatulia tukafanya kazi. Sasa kufanya kazi na msanii mradi hii TV tunachukua naye tu tukafanya kazi, hapana, ipo hivyo, si unajua? Kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine. Ndipo hivyo yani, kwa sababu wasanii wengi wa muziki wa Singeli wamechukulia hapa DJ, ngoja niende kwa DJ bwana, hapa nifanyie kazi yangu, kisha toka hapa niachie ngoma yangu tu niisambaze mtaani, mambo yaende, umeona, bila chochote, yani kawaida kawaida. Hapana. Nafanyaga kazi na mtu ambaye anajielewa. Kwanza napenda kufanya kazi na mtu ambaye anajielewa. Ipo hivyo ni.
Sawa. Msanii au mtu ambaye unataka kufanya naye kazi akileta tabia gani huwezi kumsupport kwa kazi ambayo unataka kufanya?
Kuna vitu akiwa navyo mwenyewe. Sasa yani kwanza lazima kwa kifupi awe vipi? Mimi napenda mtu kwanza anajielewa. Napenda mtu pia anojijali. Anaelewa mziki nini? Anaelewa aso zote za mziki. Pia mwenyewe msikivu au msikivu na hekima, basi kufanya kazi vyote vinanitosheleza.
Katika baadhi ya nyimbo zako nyingi sana kuna record label ambayo huwa tunaisikia ni Venture Chizi. So kuna watu wengine wanashindwa kurepresent au kufahamu kwamba ni Venture TZ au ni Venture Chizi. So unaweza kuweka sawa katika hili.
Mimi bwana naitwa Venture Chizi, ila Venture Chizi imekuja kutoka na mimi mwenyewe na mazingira yangu jinsi ninavyokuaga katika swala la kazi yangu. Umeona? Watu wameamua kuniita Venture Chizi, si mimi, ni mashabiki wameamua kuniita Venture Chizi kwa sababu ya vitu vinavyovifanya. Umeona? Kama unavyoona katika show zangu unanikuta tumbo wazi, unanikuta ni si unajua nakuwa na vibe ile mpaka mtu ai bwana wewe sio Venture Chizi, wewe Venture Chizi.
Yeah.
Kwa sababu hata ukisikiliza sasa yenyewe inavyosema Venture Chizi piga mawe, ukisikiliza nikija na mimi nikisema Venture Chizi piga mawe, unaona kama zimebandana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu mwingine hata akisikiliza anaona poa, ile bwana ni Venture Chizi.
Ndio.
Bwana poa ile ni Venture Chizi. Ila mashabiki zangu wote sasa hivi wananiita Venture Chizi, ila mimi mwenyewe najiita Venture Chizi.
Yeah.
Hilo ni jina ambalo la pembeni mashabiki walivyolipitisha kama Konde Boy nani, umeona. Mimi sijalichagua mwenyewe, ni mashabiki zangu wenyewe tu. Umeona.
Sawa, shabiki ambaye unafuatilia Kwetu Bongo TV Online. So tupo na Venture Chizzy kama ulivyomsikia kwamba majina hayo yote mawili ukifanya kumuita Venture TZ, Venture Chizzy itakuwa iko bomba sana kutokana na vibe ambazo anavyokuwa yuko katika ule uwanja wa mapambano anavyokiwasha. So vyovyote utakavyomwita ni sawa. Na unaweza ukaniambia siri ya mafanikio yako, maana umekuja kwa staili yako katika huu mfumo wa utengenezaji wa muziki, maana kama unavyojua hapa mjini watu tunaigana sana, lakini nakuona Venture Chizzy umekuja tofauti sana kwenye ku create beat. So nini,
Yaani kikubwa ishipo vipi ni ubunifu. Umeona, ni ubunifu. Muziki siku zote ndugu yangu wa Singeli unakuwaga vile vile.
Ndio.
Mimi katika kitu ambacho nilichokaa nikaangalia, kwa nini muziki uwe vile? Kwa nini kila siku muziki upo hivi? Kwa nini kila siku muziki ukianza weka weka mtu pupu? Kwa nini umekuwa hivi? Mimi nataka muziki wangu uwe kwanza, muziki upoe. Muziki mtoto asikilize, muziki apende mkubwa mtoto.
Yeah, ndio.
Umeona? Hivi mimi mwenyewe jinsi nilivyoangalia, umeona, kutokana na msanii mwenyewe nilokutana naye, ndio maana narudi pale pale, napenda msanii anayejielewa.
Ndio.
Umeona? Mwenye yani mwenye sifa zote hizo, si unajua? Kwa mimi nafanya muziki kutokana na msanii mwenyewe jinsi anavyojiweka.
Ndio.
Wewe umekuja kwangu mimi nataka kufanya muziki, wewe mwenyewe umejiweka ulivyojiweka, yani haueleweki. Umeona, umekuja kwangu mimi nataka kufanya muziki, weka weka weka. Sasa weka weka weka, mimi ngoma hiyo mimi nafanya itanipeleka wapi?
Ndio.
Umeona, haiwezi kunifikisha popote. Kwa hiyo kitu ambacho ninachokifanya mimi, nafanya muziki ambapo muziki wangu mimi nahakikisha mtu wa aina yote anaupenda na usikiliza na anauelewa. Umeona?
Ndio. Ule ushabiki, eh?
Ile kumbe ile haipo. Ile kumbe ile haipo. Unataka ufanye muziki. Umeona?
Ndio.
Unafanya muziki, anatia beat yako asingeli, mimi naichukua nampa Diamond Platnumz. Umeona? Anasikiza beat, anaweza kupita. Kwa mandhari ile ile Bongo Flava anaweza akapita katika beat yangu ya singeli. Vile vile nataka ni aje tu au inakuwa natokea naimba nyimbo zake zile zile, sema napita katika beat yangu ya Bongo Flava. Umeona?
Ndio.
Kwa sababu na mandhari yangu. Maana siwezi nikakandia, labda niseme mfano mfupi, ukisikiliza Hujanikomoa, ukisikiliza na Wanga Wabaya. Ni vitu viwili tofauti hapo. Wanga Wabaya unasikia ni midundo kabisa inamfuata msanii. Hujanikomoa msanii anaforce kufuata biti samani, lakini umeona msanii anaforce songele vibaya.
Kufuata beat.
Ukisikiza nini na nini na nini inaondoka vibaya. Ukisikiza Ngabala, ukisikiza sijui anavyoingia barabara sijui nini nini na mambo nyeusi, midundo inafuata titi titi, yani unakuta midundo inaenda vizuri, inafuata msanii kwa sababu namsikiliza msanii. Napenda afanye kitu kizuri. Ndio jinsi ilivyo.
So kama ni wasanii au producers, mna mchango gani ili kuifikisha mziki wa Singeli International?
Mimi kitu ninachokiona ni kupambana si wenyewe, umeona. Kikubwa tuelewe, tujiwekee miongozo mizuri, umeona. Yaani ni vitu vidogo tu ambavyo vinatukwamisha, labda niseme. Umeona, ni vitu vidogo sana. Ni ma producer wenzetu na ma DJ wenzetu ndio wanatufelisha, labda niseme, labda na wasanii wa Singeli baadhi wasiojielewa. Tutolee mfano mfupi.
Ndio.
Wasanii leo hii sisemei hivi kwa vile mtu fulani nipo naye, hapana. Kwa sababu mimi napenda muziki.
Ndio. Yeah.
Umeona? Leo hii tungepata wasanii ambao wanafanya muziki mzuri kama Meja, tungepata 10 hivi, leo hii Singeli ingeshindwa kwenda.
Ndio. Ningeenda international.
Kwa sababu yupo mmoja ndio maana inashindwa kwenda.
Kweli.
Umeona? Bongo Flava po wengi, ukimkosa huyu unajua unampata huyu pia anaweza akafanya kizuri.
Ni kweli.
Kwa sababu wote wanafanya ule muziki mmoja. Wote muziki mmoja. Naona mimi na ndugu yangu tunakuja na vitu vyetu vya pekee tu. Na tunafanya muziki wa kwetu sie. Ishi hivyo hivyo ndugu yangu.
Ukiachana na ngoma ambazo zimekuwa hit song sana kama Wanga ambayo alifanya Meja kumshirikisha Lavalava na hii ya Mamu. So kuna ngoma nyingi ambazo zimepita mikono salama ya Venture Chizzy. So wewe kama Venture, yani unakuwa katika react gani unavyosikia ngoma ambazo umezifanya ziko top 5?
Kiukweli kabisa ndugu yangu. Kwanza mwenyewe nikisikiaga hivyo au naponaga nikiangalia katika page, unajua zile. Umeona, kwa mwenyewe nafarijika. Kwanza naamini afya bado sijaridhika kusema si mpaka iwe ni furahi sana, sijaridhika. Pale na matumaini padogo. Ndio maana mwenyewe nakwambia ukipanda ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne, ngazi ya tano.
Ndio.
Unafurahia nimeweza kupanda ngazi 5.
Ndio.
Wakati kumbe kuna muendelezo wa ngazi.
Ni kweli.
Kuna hali ngazi 200. Kwa mimi hapa nimemshukuru Mwenyezi Mungu nilipofikia.
Ndio.
Umeona? Ila naamini kesho yake sitaki nifike hapo tena. Nataka nifike mbele kabisa, nionekane sijapanda tena 5, niwe nimepanda 500, nimepanda ngazi 500. Ushaelewa?
Shakwe.
Kuona kwa napenda hivyo.
Kikubwa tumuombe Mungu tu.
Na mziki unaofanya ni singeli tu peke yake au mziki wa aina yote unaweza ukafanya?
Hapo katika mziki nafanya mziki wa design yoyote ambao utanikalia mbele. Hata taarabu. Mimi tuseme leo hii ananifuata Mzee Yusuf, bwana Venture, mimi nimeelewa mikono yako, ile nataka unibunie biti ya taarabu. Kwanza nataka unibunie hapa biti ya taarabu.
Ndio.
Sema uwe umepiga wewe. Naweza kupiga. Mimi si producer.
Ndio.
Eh? Mimi ni producer, naweza kufanya kitu chochote, si producer singeli tu. Nafanya mziki wowote.
VentureChizzy, ukifuatilia kwenye swala la ma DJ au maproducer, yani kwamba unakuta msanii fulani mfano Meja, alkadhalika msanii mwingine pia ambaye anafanya vizuri kwenye mziki wa singeli, na ukifuatilia mziki huo wa singeli pia unakuta kwamba producer au DJ ambaye anamtambulisha vizuri msanii wake na kutengeneza ngoma nzuri, kwa yeye anafanya kazi kubwa zaidi kuliko mtu mwingine ambaye yeye ni chimbuchimbu la mziki huo mpaka kufikia hit song. So unakuta msanii anakuwa na usimamizi kuliko kwamba yeye yule DJ au producer aliyefanya kazi hiyo. Hiyo inakuwa ni kwa nini? Hebu tuweke sawa kidogo.
Anajua inakuwa vipi hiyo? Hiyo mimi katika upande wangu mimi ninavyoona, mwenye matatizo kikubwa ninakuwaga msanii.
Ndio.
Umeona? Msanii asipokuweka kipaumbele katika management yake, wewe huwezi kuthaminika na wala huwezi kupata management.
Ni kweli.
Umeona? Asipokuweka kipaumbele, wewe utakuwa ni DJ kama kokolio. Oh bwana, kuna ndondo huku Dodoma, jiandae kesho kutwa tuondoke.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Umeona? Eh bwana, kuna ndondo huku bwana Tanga, jiandae kutondoke. Unakopo hivyo, si unajua. Ila ukijiweka mwenye bwana, kuna tukiachana na hiyo, kuna ile bwana, wewe bwana msanii wangu, mimi DJ. Sisi tunafanya vitu kusaidia.
Kusaidiana.
Umeona? Wewe bado hujafika, mimi bado sijafika.
Ndio.
Umeona? Panapotokea bali tunafanya, tutajua hivyo hivyo mbele, si unajua?
Ndio.
Kama mimi upande wangu mimi kiukweli sio kama najisifu. Ndio maana unanikuta hata ni mvivu kuja kuniangalia Venture na kukutana na Sha kwa Meja. Ni mvivu kufanya kazi na wasanii wengine. Wasanii wanakuwa hawana uelewa huo. Wanapenda kujichukulia wao kama wao. Mtu mmehangaika wote, mmefanya kazi wote, si unajua wewe umepiga mdundo, wewe umeimba, mmetengeneza hiti, hiti imekwenda, wewe nakupa mafanikio au sio bwana?
Cha mwisho cha kuambia mashabiki ambao wanamsikiliza Venture hivi muda huu, so una kitu gani cha kuambia mashabiki zako?
Kikubwa sana mashabiki zangu, labda niwaambie nawapenda sana. Nawapenda sana, pia tupo pamoja. Umeona, nahitaji support zenu, umeona, ili tufikiri, ili tutimilishe malengo. Umeona, nawapenda sana.
Asante sana kwa wewe ambaye umeshaweza kusubscribe YouTube channel yetu hapo chini, na kama bado bonyeza subscribe button yenye alama nyekundu hapo chini na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Unaweza kuwa nami kila muda na kila wakati tu pale ninapo upload video zangu. So behind the camera Luambo TZ, kiachana na Venture ambaye niko naye hapa, kuna mwanangu mmoja yuko nyuma ya kamera. So fanya kusubscribe ili uwe nami kila muda.